La tadkhulu jannata hatta tu'minu, hamtoingia peponi mpaka muamini. Ahlul iman lahum sifat wa lahum alamat jaat fi alquran alkarim fi iddati marrat wa fi amakin kathiratin jidda. Watu wa imani ndani ya Qur'ani wametajwa. Mfano tu katika watu wa iman katika suratu Al-Anfal, Allah subhanahu wa ta'ala anasema innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, hakika waumini wa kweli Allah akitajwa nyoyo zao zinafanyaje? Zinalainika, zinaingiwa na hofu. Kafani fakhran an akuna laka abda wa kafani izzan an takuna li rabba wa mimma zadani sharafan wa tihan wa kittu bi akhmasi ata'u thuraya dukhuli tahta qawlika ya ibadi wa an sayyarta Ahmad li nabiyya. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana wa qaidana wa qudwatana wa uswatana wa shaykhana wa ustadhana wa muallimana wa habibana Muhammadan Rasulullah, الأمي الذي علم المتعلمين، اليتيم الذي بعث الأمل في قلوب اليائسين، الفقير الذي قاد سفينة العالم الحائرة إلى شاطئ الله رب العالمين، سيدي أبا القاسم يا رسول الله، روحي بحبك في الضياء تهيم، والشوق مني في هواك عظيم، والقلب مسرور بذكر محمد، في ذكره نور وفيه نعيم. فجزاه الله عنا خير ما جاء به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. أما بعد، أحباب رسول الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إننا في يومنا الثاني ومع الدرس الثاني في هذا المسجد المبارك إن شاء الله، مسجد محمد سعيد ملا، في هذه المنطقة المباركة إن شاء الله، منطقة الراشدية، في هذه البلدة الطيبة المباركة إن شاء الله في دبي. لقد كنا نعيش بالأمس مع حديث واحد من أحاديث نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم، حديث رواه البخاري من حديث عبد الله بن عمر. أما في هذه الليلة المباركة إن شاء الله سنعيش كذلك مع حديث واحد من أحاديث نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، حديث صحيح وصريح كالشمس في رابعة النهار، رواه الإمام مسلم في صحيحه برقم 54 من حديث أبي هريرة رضي الله عنه وأرضاه. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, leo tena kwa mara ya pili ndani ya msikiti huu mtukufu Masjid Muhammad Said Mullah, ndani ya eneo hili tukufu, eneo la Ar-Rashidiyya, ndani ya mji huu mtukufu, mji wa Dubai, tunaendelea na darsa yetu ya pili. Jana tulikuwa tukiishi na hadithi moja ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tulisema ya kwamba ni hadithi sahihi, ameipokea al-Imam Bukhari min hadithi Abdullah ibn Umar. Na leo tunaishi na hadithi moja, hadithi ambayo ni sahihi vile vile, ameipokea al-Imam Muslim katika sahihi yake, ni hadithi nambari 54, hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu wa ardah. لقد ثبت عن نبينا وحبيبنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم أنه قال: لا تدخلوا الجنة حتى تؤمنوا ولا تؤمنوا hatta tahabbu awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum afshu salama bainakum. Ndugu zangu Waislamu, hii ndio hadithi itakayobeba darsa yetu na muhadhara wetu ndani ya usiku huu wa leo. Hadithi aliyepata kumsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema maneno haya matukufu ni Abu Huraira, sahabiyun jalil min sahabati nabiyina Muhammad. Abu Huraira huwa aktharu min ruwati alhadith. Ni baadhi ya ulama ulumma wanasema ndiye sahaba nambari moja anayeongoza kwa kupokea hadithi na kuhifadhi hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yaqulu ba'du ulamaina laqad thabata annahu hafidha min rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ma yuqaribu 2000 hadith. Hadithi 2000 kaweka kichwani. Walaqad da'ahu nabiyuna sallallahu alayhi wasallam an la yansa hifdha hadhihi alahadith. Mtume sallallahu alayhi wasallam amemwombea, miongoni mwa dua alizomwombea asije akasahau hadithi zake. Taban ismuhu alhaqiqi, jina lake la kweli alikuwa akiitwa Abdurrahman ibn Sakhar ad-Dawsi at-Tamimi. Annahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bi Abi Hurairah. Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiye aliyempa jina la Abu Hurairah. Fahadhihi tusamma kunya bikhilaf al-laqab. Hii ni kunya. Kunya imeruhusiwa, kama vile mtu anakuita bu fulan bi ahabbi al-asma'i ilaik, majina ambayo unayapenda unaruhusiwa kuitwa. Ama laqab, ama majina ya kupachika, Qur'ani tukufu imekataza. Na wapi imekataza? Leo hii tutasoma ayati vile vile zilizokataza Waislamu kuitana majina mabaya. Abu Huraira, Huraira ni jamu hirra, ni uwingi wa paka. Hirra ni moja na Huraira ni paka wengi. Kwa nini Mtume amemwita baba wa mapaka? Kwa sababu alikuwa anapenda kutembea na paka, kumfuga paka, kwa sababu kumfuga paka si haram, ni jambo ambalo lipo. Walaqad thabata an nabii sallallahu alayhi wasallam annahu qala dakhalat imra'atun an-nara fi hirratin habasatha la hiya tarakatha ta'kulu min khashash al-ard. Mwanamke mmoja ameingia motoni kwa sababu ya paka, ndugu zangu. Fi hirra, hirra ni hayawan, fama maluk bi insan. Itakuwaje ikiwa mtu atamkosea mwanadamu mwenzake? Ikiwa mtu kamkosea paka tu kapelekwa motoni. Kwa nini amepelekwa motoni? Kwa sababu ya paka. Alimfungia ndani, hakumwachia chakula, akaondoka zake nje, akachukua muda mrefu kurudi. Paka na yeye ana roho, akasikia njaa, akasikia kiu, akafa kwa njaa. Allah subhanahu wa ta'ala amempeleka motoni yule mwanamke kwa sababu ya kumtesa paka. Wa fi hadithin akhar dakhalat imra'atun aljanna fi kalb kama huwa ma'rufun inda alulama. Na yuko mwanamke ambaye alikuwa baghiya waliyadhu billah, hakuwa mzuri, ma kanat afifa wa sharifa, alikuwa kwa lugha ya Kiswahili alikuwa muhuni, hana dini. Ni siku moja tu kamuona mbwa anakufa kwa kiu, anakosa, anatafuta maji, anaramba mchanga, anatafuta maji, anataka kuokoa nafsi yake. Akatokea yule mwanamke ambaye hana dini, hasali, hafanyi mema, yeye amedumbukia kwenye maovu. Kile kitendo cha kuchukua viatu vyake, hofu yake, akajaza maji akampa yule mbwa, mbwa mpaka akashiba, ikawa sababu ya Allah kumsamehe makosa yake mwanamke yule na kumpeleka wapi? Peponi. Unzur ila hadha ad-din al-azim, dinun yahtamu hatta bil hayawanat. Imra'a tadkhulu an-nar min ajli hirra wa imra'a tadkhulu al-janna min ajli kalb. Mmoja anapelekwa motoni kwa sababu ya paka na mmoja anapelekwa peponi kwa sababu ya mbwa. Abu Huraira kwa sababu anapenda kufuga paka, Mtume akamwita Abu Huraira. Rudi katika hadithi, la tadkhulu jannata hatta tu'minu, Hamtoingia peponi mpaka muamini. Miftahul janna huwa al-iman, ufunguo wa pepo ndugu yangu ni imani. Fama huwa al-imanu? Al-imanu kama dhakara dhalika ulamau at-tauhid wa tasdiqun bil jinan wa nutqun bil lisan wa amalun bil jawarihi wal arkan. Imani ni kusadikisha moyoni, kutamka katika ulimi, na afali zako, harakati zako zionyeshe za kiimani imani. Walidhalika anasema mmoja katika wasemaji wa Kiislam, laisa al-imanu bitamanni wala bitahalli walakin al-imana ma waqara fi al-qalbi wa saddaqahu al-amal. Wal-imanu kadhalik yazidu wa yanqus. Imani ndugu zangu huzidi, hupanda, na mara nyingine hufanyaje? Hushuka. Al-imanu yazidu bi ta'ati ar-rahmani wa yanqusu bi ta'ati ash-shaytani au bi ma'siyati ar-rahmani au bi isyani ar-rahmani. Imani hupanda kwa kumtii Allah na imani hushuka kwa kumasi Allah subhanahu wa ta'ala. Na ahlul iman katika hadithi iliyo sahihi kabisa, Mtume sallallahu alayhi wasallam anaizungumzia imani, anasema al-imanu bid'un wa sab'una shu'ba, wa fi riwaya bid'un wa sittuna shu'ba, a'laha qawlu la ilaha illa Allah wa adnaha imatatu al-adha 'ani at-tariq wal haya'u shu'batun min al-iman. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameigawanya imani, anasema imani inagawanyika 70 na kadhaa au 60 na kadhaa. Akasema imani ya juu kabisa, first class kabisa ya imani ni la ilaha illa Allah, la ma'buda bihaqqin illa Allah, الكلمة العظيمة التي خلقنا من أجلها. Sisi tumeletwa duniani kwa ajili ya la ilaha illa Allah, kwa ajili ya kuja kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. يقول ابن القيم رحمه الله لا إله إلا الله فيه إثبات ونفي. La ilaha illa Allah fihi nafyun wa ithbat. Kuna nafi, kuna kupinga na kuna kuthibitisha. Ukasema la ilaha nafyun, unapinga waungu wote wanaosujudiwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, kisha waja kuthibitisha uungu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, unaleta istithna, unasema illa Allah, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kalimatu tauhid ni neno la tauhidi, da'watul anbiya ni wito wa mitume. Kila nabii anayekuja lazima awatangazie watu wake la ilaha illa Allah. Hadhihi alkalima alazima akhi alhabib jaat wa dhukirat fi alquran alkarim marratayn bilafdhi aljalalah. Ndani ya Qur'an nzima la ilaha illa Allah imekuja mara mbili. La ilaha illa Allah kwa lafdhu aljalala, Qur'ani nzima. Waweza kushangaa, mimi nategemea la ilaha illa Allah ingekuja milioni mara, maratain bas. Qur'ani ina desturi wakati mwingine ikistahi au ikitaja kitu kwa idadi ndogo, ina maana kitu ni adhimu sana, ni lulu, ni almasi, ndio maana hailetwi sana mara kwa mara. Mara ya kwanza la ilaha illa Allah kuja katika suratu Muhammad. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir lidhanbika walilmu'minin. Fa'lam, elewa, fahamu, jua ewe Muhammad ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Wastaghfir lidhanbik, mtake Allah msamaha kutokana na madhambi yako na watakie msamaha waumini wenzako. Mara ya pili la ilaha illa Allah imetajwa katika suratu Safat. Innahum kanu idha qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun. Watu wa shirki walikuwa wakiambiwa la ilaha illa Allah walikuwa wanaleta kibri, hawataki la ilaha illa Allah. Thabata anna nabiyana Musa alayhi salam, imethibiti Musa alimuomba Allah, allimni kalimat ya Rab, nifundishe adhkar maalum, nyiradi maalum ya Allah, ili niweze kukukumbuka mara kwa mara, lakini kwa sharti iwe special for me, isiwe kwa mtu mwingine, khas li ana bas peke yangu. Allah akasema ya Musa qul la ilaha illa Allah, ewe Musa sema la ilaha illa Allah, afdalu dhikri la ilaha illa Allah. Fastaghraba Musa, Musa akastuka, Musa akashangaa, kullu ibadika yaquluna la ilaha illa Allah, ya Rab, mimi nataka kitu maalum kwa ajili yangu, ya Rab, mimi nataka kitu makhsus kwa ajili yangu, la ilaha illa Allah umma mzima wanasema. Akasema ya Musa wa izzati wa jalali, na apa kwa utukufu wangu na uzito wangu, lawudhi'at la ilaha illa Allah fi kiffa min almizan wa as-samawat as-sab' ghairi والأراضون السبع وما فيهن ومن فيها لمالت بهن لا إله إلا الله أو كما جاء. Anasema ya Musa, nakuapia kwa utukufu wangu na uzito wangu, laiti ardhi zote saba na vilivyomo ndani yake, majumba, mabahari, miti, pori, majangwa, mapango, mabarabara, iwekwe upande moja wa mzani, na mbingu zote na vilivyomo ndani yake kasoro mia, Allah anasema, alafu iwekwe upande mwingine na la ilaha illa Allah upande mwingine, la ilaha illa Allah itakuwa ni nzito kuliko vyote hivi. Wadhkur ayuha alhabib hadith albitaqa, kumbuka ndugu yangu hadithi ya bitaqa, hadithi ya kitambulisho. Almu'min almuwahhid siku ya kiyama atakapoletwa mbele ya mzani wake, mzani utafanana, mazuri na mabaya yanakuwa sawa sawa. Anaambiwa nenda katafute hasana moja itakayokufanya leo upite katika mtihani huu. Ya Rab, sina hasana. Kumbuka, tadhakkar, kumbuka. Anasema ya Rab, mema yangu ni haya. Anapewa faili lake, anaambiwa pitia. Atapitia mazuri na mabaya. Adhlamaka hafadhati alkiram albarara, malaika wangu wamekudhulumu, kuna kitu wamekuandikia sivyo? Hapana. Kumbuka basi jema gani? Dhambi na thawabu zimefanana. Atasema sina. Bala inna laka indana hasana, umesahau wewe mwanadamu. Ma summiya al-insan illa binnisyan, mwanadamu hakuitwa mwanadamu kwa sababu ya kusahau tu. Wa khuliqa al-insanu dhaifa, mwanadamu ameumbwa ni dhaifu kweli kweli. Fayastabshir, atapata bishara. Fayafrah, atafurahi. Ya Rab, kumbe kuna hasana, kuna jema, mimi nimesahau. Ya Rab, ni ipi nikumbushe? Italetwa bitaka, italetwa kitambulisho, imeandikwa la ilaha illa Allah. Lish? Liannahu kana muwahhid, umru ma ashrak billah, umri wake hajawahi kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kitambulisho kitawekwa upande ule wa hasanati zake, taban mema yanakuwa ni mazito kuliko madhambi na anakwenda peponi. La tadkhulu jannata hatta tu'minu, hamtoingia peponi mpaka muamini. Ahlul iman lahum sifat wa lahum alamat jaat fi alquran alkarim fi iddati marrat wa fi amakin kathiratin jidda. Watu wa imani ndani ya Qur'ani wametajwa. Mfano tu katika watu wa iman katika suratu Al-Anfal, Allah subhanahu wa ta'ala anasema innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, hakika waumini wa kweli Allah akitajwa nyoyo zao zinafanyaje? Zinalainika, zinaingiwa na hofu. Wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana, aya zake watakaposomewa imani zao hupanda. Wa ala rabbihim yatawakkalun, daiman wa abadan wanamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, hawamtegemei yoyote zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alladhina yuqimuna as-salah, ndio wanaosimamisha sala tano. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, na yale tuliyowapa wanatoa. Ulaika humul mu'minuna haqqan, hao ndio waumini wa kweli. Katika suratu Al-Anfal. Ama katika sura Al-Mu'minun السورة نفسها باسم المؤمنين، سورة المؤمنون. ذكر الحافظ ابن كثير في تفسير هذه السورة في البداية أن الله لما خلق الجنة قال لها تكلمي. Pepo ilipoumbwa Allah akasema pepo zungumza. Faqalat aljannatu qad aflaha almu'minun. Pepo ikaongea ikasema waumini wamefaulu. Faqala Allahu jalla fi ula wa izzati wa jalali la yujawiruni fiki bakhilun, na mimi naapa kwa utukufu wangu na uzito wangu hatoingia ndani yako yoyote ambaye ana sifa ya ubakhili. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. Sifa ya kwanza ya waumini wa kweli, ahlul iman, fi salatihim khashi'un, katika sala zao wana khushu', wana khudu'. Lakini in lam yakun aktharuna faba'duna illa man rahima Allah, fahinama nadkhul fi salah ta'tina ad-dunya wama fiha. Sisi isipokuwa wachache ambao Allah amewarehemu, ukiingia katika sala kila kitu wakumbuka. Yuqal anna Aba Hanifa al-Imam al-A'zam, Abu Hanifa alladhi qila fi haqqihi al-fuqaha iyalu Abi Hanifa. Abu Hanifa ni imamu wa kwanza katika wale maimamu wanne, Abu Hanifa wa Malik wa Shafi'i wa Ahmad ibn Hanbal. Inasemekana kuna mtu kapoteza kitu, yani dhaa minhu haja thamina, dhaat minhu. Asema ya imam, sikumbuki mimi, kullama atadhakkar la atadhakkar, ma adhkur وين وضعت هذه الحاجة au hadhihi الأمانة. Akasema sikiliza, unataka nini kwangu? Akasema niambie dua gani nisome ili nikumbuke kile ambacho nimepoteza. Abu Hanifa alikuwa na hikma, kan عنده hikma mashaallah, na alikuwa akili yake inachaji sana, inakwenda haraka. Akasema sikiliza, soma sana Qur'an, alafu tawassal kwa Allah akukumbushe. Akasema nimefanya, msalie sana Mtume, sema ya Rab, kwa sala zangu kwa Mtume nikumbushe, istaghfir, sema, yote nimefanya, ma fi hal. Akasema chukua rakaa mbili, ingia ndani ya sala, swali rakaa mbili. Nia yake nini? Sema nia yake Rabbul Alamin anirudishie amana yangu. Alipofunga tu Allahu Akbar, alhamdulillah Rabbil Alamin, ila wala dhalin, shetani kamletea picha, ukumbuki, si umeacha chooni wewe ile. Min shiddati alfarah kata sala, akasema khalas, yani tammat alhimma, ma indi mush. Kaondoka zake, kafungua sala, kaenda kafuata kitu chake. Yani haya yapo. Walidhalik iko ahadu moja katika watu wa falsafa wa Kiislam anasema sehemu mbili ukiingia, kwa nini wakumbuka mambo mengi? Chooni na ndani ya sala. Kuna mtu anabisha eh? Laana chooni kuna shetani, hujasema Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Na msikitini hamna shetani, lakini yuko shetani maalum min sharri alwaswas alkhannas, anafuatilia kuharibu sala za watu. Anasema mmoja katika ulama al-umma alikuwepo katika hara, kulikuwa na mzee mmoja ana dukan, anauza mambo. Jirani yake kila siku anakuja kuchukua bidhaa kwake kwa bill, anampa kwa mwezi. Taban huyu anaikopa, anaichukua mali, anaandika tarehe kadha, nimechukua kitu fulani kitu fulani, na mwenye duka na yeye ana duka, ana kitabu chake anaandika. Wakawa ikifika mwisho wa mwezi anamlipa. Imekwenda baada ya fatra tawila, mwisho wa mwezi umefika, yule anaikopa kapoteza daftari nyumbani, watoto wamepoteza. Kaja dukani kamwambia, ya akhi, mimi naamini nategemea daftari lako, daftari langu mimi nimepotea. Na mwenye duka kapoteza daftari lake, sasa itakuwaje? Mwenye duka anasema hamna mushkil, nilipe chochote kile. Akasema la, Wallahi chochote naogopa, naweza nikakupunja nikapata dhambi mimi. Ya reti ningejua unanidai shilingi ngapi nitaweka mara double manake. Wakavutana kavutana, basi kila mmoja akampa mwenzake thalathata ayyam, kwamba nakupa siku tatu, wewe tafuta daftari nyumbani na mimi natafuta daftari nyumbani. Sahibu dukan kullama salla yatadhakkar yale mambo, mali ambayo ameichukua yule bwana. Akiswali tukisema tarehe moja kaja kachukua unga wa ngano kilo 10, tarehe moja kaja kachukua kitu fulani, tarehe fulani kaja kachukua kitu fulani. Akitoa salam hakumbuki tena, akasema la haula wala quwwata illa billah. Akamwita kijana wake msaidizi wake dukani, akamwambia sikiliza, kaa pembezoni mwangu, mimi nikisema Allahu Akbar picha yote inakuja, wewe kaa daftari unaandika Allahu Akbar wadduha wal-layli idha saja. Akakumbuka sukari kilo 20, ma wadda'aka rabbuka wama qala, wa hakadha. Na hii inaonyesha kwamba khushu' na khudu' katika sala imepotea na imekosekana. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum 'anil laghwi mu'ridun walladhina hum lizakati fa'ilun walladhina hum lifurujihim hafidhun illa 'ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum ila akhir alayat. Fa la tadkhulu aljannata hatta tu'minu, hamtoingia peponi mpaka muamini. Wala tu'minu hatta tahabu, na hamtoamini mpaka mupendane. Imani zenu hazitokamilika mpaka mupendane. Wanzur ila as-sahaba, as-sahaba alladhina rabbahum Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam. فنبينا محمد صلى الله عليه وسلم ربى فكان نعم المربي. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amelea jamani, kawalea watu, yeye mwenyewe kalelewa, huwa nafsuhu Allah subhanahu wa ta'ala rabbah, adabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Allah ndio alionipa adabu, alionifundisha al-akhlaq at-tayyiba al-hasana. Na katika suratu Al-Qalam Allah anamsifu, anasema nini? Wa innaka la'ala khuluqin adhim. Ewe Muhammad, hakika yako na tabia zilizokuwa njema kabisa. As-sahaba kana yuhibbu ba'dhum ba'dha, masahaba walikuwa wanapendana ndugu zangu, na si kupendana tu, imekuwa ni too much. Fakana ahaduhum yuqaddimu akhahu ala nafsihi, yani as-sahaba walikuwa wasemi ya rabbi nafsi ya rabbi nafsi, walikuwa wanapenda kusema ya rabbi akhi ya rabbi akhi thumma nafsi, ya rabbi ndugu yangu kwanza alafu mimi wa pili. Katika suratu Al-Hashr Allah subhanahu wa ta'ala amewazungumza masahaba al-Ansar ahlul Madina, namna walivyokuwa na imani. Allah subhanahu wa ta'ala anasema والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. Allah anazungumzia wakati wa hijra, wa nahnu fi ayam alhijra lamma hajara almuhajirun ahlu Makka ila almadina. Watu wa Madina wamekaa kikao, wakasema neema kubwa imeingia Madina, anakuja khairu khalqillahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ma'ahu as-Siddiq wal-Faruq wa Uthman dhun-Nurayn wa Ali ibn Abi Talib.
Indahu sahaba kulluhum, wanakuja Madina jamani kwenu, wameamrishwa wahame Makka waiache waende Madina. Wakakaa kikao. Taban masahaba na mtume wameenda Madina wakati wa hali ngumu, maisha ni magumu, ukame ulikuwepo sana, hawana chochote mfukoni. Utajiri ni utajiri wa moyo, sio wa mifuko. Waswahili sisi tunasema kutoa ni moyo. Wakakaa kikao wakasema, jamaa, lazima tukubaliane, kila mmoja amchukue mtu mmoja. Saad ibn Malik kamchukua Abdurrahman ibn Auf, kila mmoja kamchukua kwake. Mtume sala salam amechukuliwa na Abu Ayyub al-Ansari, kila mmoja kamchukua kwake. Lianno ukimchukua nafar wahid nyumbani kwako, sinini wa minini wa huna taabu, sio sawa na wakia usra nzima kidogo na kuwa taabu kwako, lakini mtu mmoja tu. Wakafanya tekniki nzuri, wakagawana gawana wale masahaba. Hadithi imekuja katika Sahihu al-Bukhari, ayuha al-ahibba. Kalala siku ya kwanza, ilbait baitak, karibu sana, jisikie uko kwako. Awal yom, thani yom, kikao kimeanza na mwenye nyumba na mgeni wake. Kama ndugu yangu, kwanza mabruk alaik kwa hijra. Faman kanat hijratuhu lillahi wa rasulihi fahijratuhu lillahi wa rasulihi waman kanat hijratuhu lidunya yusibuha au imra'atin yunkihuha fahijratuhu ila ma hajara ilayhi. Najua mimi kule kwako ulikotoka Makka ulikuwa na nyumba nzuri kuliko za kwangu. Najua mimi kule Makka pengine una mashamba mengi kuliko mimi, una kila kitu, lakini umeamua kuacha lillahi wa rasuli, kwa ajili ya Allah na mtume wake. Sasa mimi sitaki usikie dhiki, ukae kwangu tu muda wote. Liya daran, ndugu yangu, mimi nina nyumba zangu mbili hapa Madina, mbili tu. Twende leo nakuandikisha nyumba moja kwako. Imani sio imani, ndugu zangu, imani, wallahi imani. Yeye hakumuomba, lakini yeye ndio aliyotaka kufanya hivyo. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, hatuamini mmoja wenu mpaka ampendee ndugu yake kile anachopendea nafsi yake. Lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hamtofikia wema mpaka mtoe kile mnachokipenda. Nyumba kamili. Bas sio nyumba peke yake, nina wake wawili, nina wake wawili. Nitakwenda kuambia wajitayarishe, wajipambe, alafu chagua unayemtaka wewe. Ukisema namchagua huyu, mimi nampa talaka, akimaliza ida yake mke wako, beit wa zauja. Billahi alaik, katika dunia hii yuko mtu mwenye imani anaweza kufanya kama walivyofanya sahaba tu Muhammad? La wallahi. Nyumba waweza kutoa. Hapa Dubai wako watu wenye imani, anaweza akatoa nyumba, sio nyumba, buyut kwa ajili ya lillah subhanahu wa ta'ala. Wa kam minhum wanafanya kitu kama hicho. Amma zauja, mke, sisi Dar es Salaam kule kwetu, mke akimshika mume anaweza kusahau hata wazee wake. Tena hakumwambia nitakupa wife 1 na wife 2, nitakupa wa kwanza yule. Kwa nini? Lana isht maa 20 sana, kachoka choka, kachuja chuja, nitakupa wewe yule. Yule mdogo mdogo bado mashaallah, chombo kile kizuri zuri kile naficha mimi. Hakusema. Akasema wewe nitakuletea, chagua unayemtaka mwenyewe. Na Qur'ani inasema ukiwa na mke zaidi ya mmoja lazima moyo wako utaelemea kwa mmoja. Hubba alqalb, lazima utampenda mmoja. Walan tastati'u an ta'dilu baina an-nisa'i walau harastum fala tamilu kulla almayli fatadharuha kalmu'allaqa. Hata Mtume sala sallam, nani anajua katika wake zake nani ambaye Mtume sala sallam alikuwa ni mwadilifu? Muhammad ibn Abdullah.
Mwadilifu wa hali ya juu. Hamna mwadilifu duniani kama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika kila kitu. Ama moyo, kama ya Rab, hii moyo similiki mimi, moyo umeelemea kwa Aisha. Kwa hivyo hata wewe ukiwa na mke zaidi ya mmoja, lazima moyo utaelemea kwa mmoja. Ndio sasa unamwambia wake zangu wawili hawa hapa, chagua unayemtaka, alafu ndio amchague yule barafu wa moyo wako. Si umekwisha babangu? Sweetheart. Ana akimchagua yule kwisha, kakumaliza kila kitu. Sahaba imefika imani, ndugu zangu, mpaka mtu yuko tayari kutoa mke wake kumpa ndugu yake. Lakini yule hakutaka balash, hakutaka majanan, hakuwa kula kulala, akasema jazakallahu khairan, Allah akubariki kwa nyumba zako, Allah akubariki kwa wake zako. Mtume Muhammad hakutufundisha sisi kuombaomba, kufanya kazi. Nielekeze soko ya Madina, biashara zikoje? Mimi ni mfanya biashara mzuri, ni businessman, nitafanya mimi biashara. Jaa fi alhadithi sahih بعد صلاة العشاء يوم من الأيام في المدينة في مسجد الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم رجل mtu mmoja qam, kasimama, assalamu alaikum, salamu alaikum, kasimama. Aljahd, ya Rasulullah, ya Rasulullah, mimi ni mgeni leo, sina pa kulala, alafu nina njaa, sijala kutwa nzima, ya Rasulullah. Ahraja nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi qidam an-nas, katikati ya watu kama Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi nina njaa, kwa hiyo ni mgeni wako leo. Tasawwar wewe, mtu anakuambia mbele ya wenzako, ya mimi leo mgeni wako, utajua utanilaza wapi, utanilisha nini mbele ya watu. Alhamdulillah, ukiwa unacho utafurahi, ala aini wa ras, nitakuweka juu ya kichwa changu, lakini huna kitu, sasa utafanyaje? Utamwambia nisubiri hapo, nakula kona mbili au urudi tena. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hana kitu nyumbani kwake, hakutaka kukalifu nafsi yake, na yeye kasimama, man yudhifu hadha al-laila wa lahu al-janna, nani atamchukua huyu leo kwa ajili yangu, mishan khatiri, mgeni wangu, na ataingia peponi, mimi nampa dhaman, ataingia peponi. Kama rajul min al-ansar, sahaba wa Madina walikuwa wema zaidi kuliko wa Makkah. Kasimama mtu mmoja wa Madina kasema, ana ya Rasulullah, mimi namchukua huyu, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, ni mgeni wako, nitamweka juu ya kichwa changu. Na yeye hana hakika bajeti ya nyumbani kama imekaa sawa sawa. Angalia masahaba. Akamchukua mpaka nyumbani kwake, akamweka sehemu za wageni, akaingia kwa mke wake, hadha dhaifu rasulillahi la tadakhirihi shay'a, mke wangu, nyumba yetu leo umepata baraka kubwa, mke wangu, nyumba yetu leo imepata neema kubwa, mgeni wa mtume kaniambia nimchukue mimi aje kwetu. Mwanamke akamwambia mme wake, wallahi nilikuwa nakusubiri, chakula cha usiku kilichopo kinatosha watoto tu, tena watoto wenyewe haiwatoshi, chakula kidogo. Nilikuwa nakusubiri nikwambie tufunge matumbo kwa kamba au kwa kanga au kwa kitambaa, tulale na njaa, mimi na wewe tunaweza tukatahammal njaa, lakini si watoto. Tasawwar, takhayal, abnauk wa dhaifuk, watoto wako na mgeni wako, watoto ambao Allah anasema almalu walbanuna zinatul hayati dunya, mali na watoto ni mapambo katika maisha ya dunia. Innama amwalukum wa auladukum fitna, watoto wenu mali zenu mtihani. Wallahi alazim, ungekuwa mimi au wewe ungesema dah, mgeni hapa watu wanisamee bwana, watoto wangu wala na njaa, wadogo wadogo kama hawa yani. Hakufika hata miaka 10 yani. Lakini akasema la wallahi, watoto wangu watalala na njaa leo, mgeni wa Mtume Muhammad hatolala na njaa. Taban ingekuwa zama hizi wala uhumizi akili, mashallah alaikum mun'imin antum fi Dubai, wa as'alu Allah al-ali al-azima an yuzidakum wala yanquskum insha Allah.
Kul makan fihi makulat, akil wa shurb, kila sehemu mataim, tena bikulli anwa'iha, mat'am Pakistani, mat'am Hindi, Irani wa Arabi wa Masri, zote ziko. Wewe wala upati pressure ambaye khalas nipe dakika mbili ndio kununua kila kitu unamletea, sio? Na sisi kwa Tanzania kwetu kama ndo usiku wakati wa asha unamletea zege. Zege mnajua ndugu zangu? Mashaallah, mashaallah. Basi Sheikh wangu Yakub hajui zege. Taarifu zege? Chipsi mayai. Unaenda kumnunulia 24 saa. Ukienda Ilala kuna sehemu panaitwa hakuna kulala, muda wote wanauza tu. Kuna Saidi kuku, kuna Saddam kuku kule kwetu Ilala, mashaallah. Na sisi kidogo kidogo tunajikokota. Lakini sasa huna pa kwenda kununua chakula. Mnajua zama zile, zama yani walikuwa mutakhallifin jiddan, lakini kanu mutaqaddimina fil iman, walikuwa wametutangulia kwa iman. Mke anasema kef yani watoto walale na njaa? Akasema walale na njaa. Tayib, watalala na njaa, chakula hichi hakimtoshi mgeni, akiletewa ataona aibu, kaletewa chakula kidogo. Billahi alaik, hata wewe leo umealikwa sehemu alafu mwenyeji wako anakuletea chakula kidogo, hata kama ulikuwa shabani, yani umeshiba, lakini kile kidogo sinakupa sura kidogo sayia, eh? Watoto wanalia wanalia, akasema waache walie. Min tabi'ati al-atfal, wakilia sana kwa njaa, mwisho inafuata nini ndugu zangu? Kulala. Wakalia wakalala. Sasa wanafanya plani mke na mume, plani, wanaumiza akili, takhtit kabir jiddan. Tutafanyaje? Tukileta hivi na taa iko pale, ataona chakula kidogo, itakuwa mtihani. Tufanye nini? Akasema nimepata khita nzuri sana mimi. Ipi? Tuzime kibatari, wache tule giza, atakuwa haoni huyu, asije kavunjika moyo mapema mgeni. Kikazimwa, anakula. Na hakuna mgeni atakayekubali kula peke yake nyumbani kwako, aibu. Lazima ule naye. Sasa ukila naye inakuwaje? Si shoti unamtia mgeni? Shoti kubwa, chakula kimtoshi peke yake, na wewe unakuja kuchangia. Akasema mimi leo nitacheza mchezo mzuri. Yani kwa dunia sasa, kwa mchezo waliocheza waweza kumuita Messi. Shabab mashallah alayhim wanamjua Messi, sio? Chakula kikawekwa, wanakula. Taban akawa ana act, yumathil, anapeleka mkono wake kwenye sahani, anarudisha. Kule kwetu Dar es Salaam, jiji la gharama, wanaita draft. Yani akil nuu wahid wanaita draft. Yani wanaita akil nuu wahid wanaita msumeno. Msumeno tunapeleka mbele hivi tu, hivi tu, sio? Huwezi kwenda hivi hivi hivi, sio? Chakula cha aina moja, yani unaingiza kwenye bakuli moja unatoa. Wanasema leo tumeenda kula, ilikuwa ni vipi? Draft au msumeno? Draft yani kile, si unajua draft eh? Yani hapa unagusa kidogo, hapa unagusa kidogo, gusa kidogo, gusa kidogo, wakwambia draft yani mashaallah leo ulikuwa mahanjumati wenyewe wanasema. Lakini kiwa chakula kimoja anasema msumeno. Sasa sahaba yule chakula gani? Hebu sema mwenyewe. Aliweka draft msumeno. Msumeno taban, chakula chenyewe kimepatikana kwa shida. Basi naye anapeleka mkono wake, anagongana na mkono wa mgeni, mgeni anadhani wanakula pamoja, giza hawaonani, alafu mdomoni naam, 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 anaosha kama haraka, kama anakula vile. Kullu hadha madha? Limadha yaf'al kull hadha? Irdaan liman? Lillahi wa rasulihi, kwa ajili ya kumridhisha Allah na mtume wake. Na ndio maana masahaba wallahi wako hai, wako duniani, wamebashiriwa pepo. Nani katika sisi anaweza kusema 100% ana min ahli aljanna? Yupo? Allahumma ij'alna min ahli aljanna. Hakuna mwenye uhakika jamani. Lakini Abu Bakar Siddiq wa Umar ibn al-Khattab wa Uthman ibn Affan wa Ali ibn Abi Talib wa Talha ibn Ubaidillah wa Sa'd ibn Abi Waqqas wa Abu Abdurrahman ibn Auf, Abu Ubaida Amir ibn Jarrah, Sa'id ibn Zaid, Bilal ibn Rabah, hawa wote wamebashiriwa pepo. Anajua ni mtu wa peponi, na bado wanatafuta irdha Allah subhanahu wa ta'ala na kujenga imani.
Nini anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathalil jasadil wahid idha ishtaka minhu 'udwun tadaa lahu sairul jismi bis-sahri wal humma. Almu'min alkamil aliman, mu'mini mwenye imani kamili anavyotakiwa kuishi na muumini mwenzake katika kupendana kwao, kuhurumiana kwao, kuthaminiana kwao, wawe kama mwili mmoja. Mwili mmoja, kiungo kikiuma, sikio likikuuma tu huna raha wewe. Basi Muislamu mwenzako ukisikia anaumwa, ana pressure, ana sukari, ana nini, hutakiwi kufurahi. Stuka, subhanallah. Laisa minna man lam yahtamma bi umuri almu'minin. Mtume anasema hayuko pamoja na mimi illa man yahtam bi akhihi almuslim. Lakini sisi illa man rahima Allah, illa man rahima Allah. Sisi wa dunia hii ya sasa, Waislamu wengi kila mmoja anatamani mabaya yamfikie mwenzake. Wallahi alazim. Famadha hadath? Sahaba akamaliza takhtit zake zile, alfajiri wamelala, taban kamwekea sehemu ya kulala. Alfajiri anakuja kuswali katika msikiti wa Mtume, Imamu al-anbiya war-rusul Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume fi nafsi al-laila, Jibril alayhi salam kenda kampa full picha. Alipomuona tu akacheka akasema, Allahu akbar, laqad ajiba Allahu min fulanin wa fulana. Allah jana aliridhika, Allah jana alifurahi, Allah jana alistaajabu teknik waliofanya kati ya huyu na mke wake jana. Mashallah alayhi, ma qassaru ma'a adh-dhayf, wamefanya hii moja mbili tatu nne. Mtume hakuwepo. Jibril akaja akamwambia, anawaambia masahaba, mwenzenu huyu Rabbul Alamin kamridhia jana usiku. Idha kana Allah subhanahu wa ta'ala radhi alayk fama baluk. Mtume anasema in lam yaku bika ghadabun alayya fala ubali laka al'utba hatta tarda wala hawla wala quwwata illa bik. Irda'u Allah huwa alhadaf, kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa ile kitu kidogo waliofanya tu. Ndugu zangu, jaa hadithun fi musnad al-Imam Ahmad min hadithi Anas radhiyallahu anhu ardah, بينما النبي صلى الله عليه وسلم جالس مع الصحابة في المسجد، والمسجد ممتلئ بالصحابة، كبار الصحابة في الصف الأول والثاني والثالث. Msikiti umejaa masahaba wakubwa kubwa wote wako mbele. Muhammad ibn Abdullah amekaa nao, anawapa darsa, anawakumbusha, anawatia imani. Ghafla Mtume sallallahu alayhi wasallam akastop, akasema yattali'u alaykum alana rajulun min ahli aljanna, sasa hivi ataingia mtu wa peponi katika mlango huu. Alafu anaelekeza yushiru ila albab, anaelekeza mlango, anasema mlango huu sasa hivi ataingia mtu wa peponi. Tasawwar, ungelikuwa wewe ungefanyaje? Watu wote shingo nyuma, sio? Kul wahid yatamanna an ya'rifa man hadha ar-rajul, ni nani huyu ambaye Mtume anasema ni mtu wa peponi, si ndio ndugu zangu? Mtume ka stop darasa, akasimamisha, masahaba wote wanaangalia atakuwa nani huyu. Kitazama mbele, Abubakar Siddiq yupo, Umar, Uthman, Ali, wote wako. Nani atakuwa hasa huyu? Mbona wote maarufu maarufu wapo, lakini huyu hakuwa maarufu, alikuwa dhalil, alikuwa mchovu, alikuwa hana lolote, hana jina, hana chochote, lakini inda Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa na jina kubwa. Fa idha birajul min al-ansar yadkhulu min al-bab, katika masahaba wa Madina kaingia, waqad wada'ana alayhi fi shimali, kashika viatu vyake ndala zake kwa mkono wa kushoto. Tantafitu ma'u alwudu'i min lahyayhi, maji ya udhu yanachuruzika katika ndevu zake, inaonyesha katoka kuchukua udhu sasa hivi, sio? Hajui kama Mtume kasema sasa hivi katika mlango huu atakayeanza kuingia ni mtu wa peponi. Hajui, maskini, hana habari. Kaweka viatu sehemu ya kuweka, Kasali tahiyatul masjid, kasogea maskini, anasikiza darasa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wamenyamaza, wala yadri madha hadatha wa madha jara, na hajui nini imetokea, Mtume nini kazungumza. Siku ikapita, fil yawmi thani darsa ikarudi tena magharibi. Mtume akafundisha, akawakumbusha, akawasomea ayati mbalimbali katika Qur'an. Ghafla akastop tena akasema, yattali'u alaykum alana rajulun min ahli aljanna. Leo tena mara ya pili, atakayeanza kuingia katika mlango huu sasa hivi ataingia mtu wa peponi. Kila mmoja anatamani, ya ret ningechelewa nikaingia mimi. Wengine wakasema sijui atakuwa nani huyu tena, jana tumejua ni fulani, leo sijui atakuwa nani. Wa idha binafsi ar-rajul wa nafsi al-hay'a, kumtazama ni yule yule wa jana bwana, tena katika hay'a ile ile, sura ile ile. Kashika viatu maskini mkono kushoto, maji ya udhu yanachuruzika katika ndevu zake, kaweka pembeni, kasali tahiyatul masjid, kasogea anasikiza darsa. Yaumain kamilain, hakuna sahaba aliyekwenda sisi tunaita kumtonya, ya akhi mabruk alaik ya akhi, wewe mtu wa peponi ya akhi. Masahaba wamepia kufuli mdomo. لأنه ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه لما سئل عن أكثر ما يدخل الناس النار فقال الفم والفرج. Mtume صلى الله عليه وسلم aliulizwa kitu gani ambacho kitawapeleka watu motoni sana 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 kabisa, akasema ulimi na utupu. Wallahi katika dunia ya sasa mtu kama ataokoka utupu, bimaana ni tahir afif sharif hazini, ulimi. Imraa tuwfiyat fi zamani alhabib, kanat qawama sawama hafidha lilquran, kahifadhi Qur'ani yote, tahajjud hazimpiti, funga za sunna hazimpiti. Alipokufa watu wakamwambia, ya Rasulullah, huyu mama aliyekufa leo majirani wote wamefurahi. Kwa nini? Kana lisanuha tawil, ulimi wake ulikuwa mrefu sana huyu, kila mtu anamzungumza. Famadha qala an-nabiy ayuha al-ahibba, hiya fi an-nar, hiya fi an-nar, wal iyadhu billah. Ihdhar lisanaka ayuha al-insanu la yaldaghannaka fa innahu thu'banu. Tahadhari sana ulimi wako ewe ndugu yangu, usije ukakugonga. Ulimi ni kama nyoka. النبي صلى الله عليه وسلم لما بعث معاذ إلى اليمن، معاذ بن جبل، علمه أحكام الدين وشرائع الدين، kamfundisha mambo mengi, arkan al-Islam wal-iman, kila kitu kamfundisha. Kabla ya kuondoka akamwambia Muadh, subiri, nimesahau pointi moja. Awala adulluka ala milaki dhalika kulli, nikuelekeze kitu ambacho ndio kikubwa kuliko vyote nilivyokufundisha. Akasema bala ya Rasulullah. Thumma madha? Tala'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa akhraja lisanahu hakadha wa amsaka lisana wa qala kuffa alayka hadha. Sema mwangalie sana huyu, huyu anaweza kukuharibia ibada ulizofanya miaka 100 zote zikawa zero. Ulimi. Ndugu zangu, asahaba kwa kuogopa ulimi kwenda kumwambia yule, maburuk alaik ya akhi, unafanya nini ya akhi? Hebu na mimi niambie ndugu yako niweze kukuiga. Siku mbili mfululizo Mtume anakuambia. Sisi kule kwetu Dar es Salaam ingelikuwa siku moja tu, salatul isha imeisha, mtu na ile kiherehere kile halali siku ile usiku lazima akampe ripoti. Utafikiri CNN manake. Na siku hizi tunaomba rushwa, tuna ile njia za kuomba rushwa. Unamwambia na habari nzuri sana kwako, lazima utafurahi, lakini kwanza twende kwa nipige chips zege. Yani si rushwa, sio rashwa, hadhihi rashwa iko, mambo kama haya yapo. Ya akhi, hata kumpa ndugu yako habari njema lazima umwambie ninunulie Pepsi baridi kabisa, basi nitakupa habari nzuri. Yes. Wamenyamaza. Al-lisan.
Fi Jami' at-Tirmidhi jaa hadithun sahih anna al-a'dha'a الإنسان حينما يقوم في كل صباح الأعضاء تكفر وتذكر اللسان. Viungo vyote asubuhi vinaongea bwana, vinasemesha ulimi. Ittaqillaha fina ya lisanu, ittaqillaha fina ya lisanu, fa innama nahnu bika, fa in istaqamta istaqamna, wa in i'wajajta i'wajajna. Mkono, miguu, macho, pua, masikio husema ulimi umeamka sasa. Muogope sana Mungu. Ulimi angalia, sisi tuko na wewe, wewe utatuponza, sisi tuko na wewe, ukinyooka wewe, sote sisi tutanyooka, ukipinda wewe, sisi sote tutapinda. Taban hakuna dhambi ambayo ulimi hauchangii hata moja, hamna. Ili mtu aende akanywe pombe, akiingia baa anasemaje? Moja ya moto, lakini sio baridi, si ulimi huo? Ili mtu afanye uzinifu, ulimi. Utakuta mtu anapita mtoto wa watu barabarani, atamwambia psst, auntie wait kidogo. Auntie yako ushamwita, wamtakia nini tena? Ulimi huo. Kila kitu chunguza, madhambi yote ulimi lazima itashiriki tu. Fasahaba wamenyamaza. Fil yawmi thalith, siku ya tatu, Mtume anafundisha darsa tena. Wa idha ghafla, anastuka, anastop, anasema yattali'u alaykum al'ana rajulun min ahli aljanna. Leo tena kwa mara ya tatu ataingia tena katika mlango huu. Sasa hivi mtu wa peponi huyu anaingia. Wa idha nafsu rajul binafsi alhay'a, sahaba yule yule ndugu zangu, sura ile ile, maji yanachuruzika, kashika viatu kwa mkono kushoto, anaweka sehemu ya kuweka, anakuja anasikiliza. Hakuna aliyemwambia. Marratil ayyam, siku zimeenda, hajui. Amejua kwa njia gani? Abdullah ibn Amru ibn al-As, sahabiyun jalil, ndiyo aliyotoka nyumbani kwake akaenda kumwambia. Hakumwambia kwa njia labda kama vile ya maneno maneno, hakusema, bali kamwambia, ndugu yangu mzee, nimepishana naye kidogo lugha, yani tumekorofishana na babangu, ameapa yamin, kiapo cha yamin kwamba hataki kuona sura yangu siku tatu, sina pahala pa kulala, nikirudi nyumbani nitamkosea mzee, nitapata radhi yake, laana yake. Na wewe unajua Mtume katufundisha kuwa watiifu kwa wazee wetu, wawasaina al-insana biwalidayhi ihsana, katika aya nyingine wawasaina al-insana biwalidayhi husna. Fanakuomba unipe tu fursa katika nyumba yako nilale nyumbani kwako siku tatu, usiku tu, mchana kwenda kufanya kazi zangu, narudi nalala na wewe. Tazama, anamzunguka, hakumwambia live kwamba wewe bwana mashaallah, wewe ndio wewe, wewe bwana kiboko wao, wewe bwana da mashaallah, hakusema. Yule mtu wa peponi, qalbuhu nadhifun latifun layyin rahim karim, akamwambia ala aini wa ras babangu, twende bwana, albait baitak. Wameenda nyumbani kulala, wamelala mapema. Walipofika qiyamul layl at-tahajjud, wakaamka kusali. Hapa kuna mgeni na kuna mwenyeji. Mgeni ni nani ndugu zangu? Na mwenyeji ni nani? Mgeni ni nani? Mwenyeji ni nani? Mtu wa peponi yule aliyebashiriwa pepo siku tatu mfululizo ni mgeni au mwenyeji? Ndio mwenye nyumba, si ndio? Kachukua udhu, salla rak'ataini khafifataini, raka mbili katuka sali, salamu alaykum, salamu alaykum, kaka astaghfirullah, sabbah wa yukabbir wa yuhallil wa salla ala nabiyihi sallallahu alayhi wasallam wa akastaghfir. Bas, yani nusu saa ikuchukua, amelala.
Akasema katika kalbi yake, katika galbi yake, vipi huyu mtu wa peponi kasali rakaa mbili tu? Labda nisiwe na haraka, labda kachoka maskini, ngoja kesho ninaye tena. Kesho tena anakwenda kulala nyumbani kwake. Wana usiku, yule mwenyeji aliyebashiriwa pepo, wallahi kwa hazidishi rakaa mbili, rakaa mbili kazidisha sana, anafungua mashafu ani kidogo, analala. Yule bwana endelea kuswali tahajjud, swala ndefu mpaka miguu inamvimba mpaka alfajiri. Akasema siku mbili mfululizo mtu wa peponi haja rakaa mbili tu. Haya, ngoja nimuone kesho tena. Kesho tena siku ya tatu, mkataba unaishia hapo. Amka asubuhi kesho, nenda zako. Wewe ushasema ni siku tatu. Wanaamka tena usiku, mwenye mtu wa peponi aliyebashiriwa pepo, rakaa mbili tu. Salamu alaykum, salamu alaykum, astaghfirullah, yusabbih wa yukabbir wa yuhallil. Bas ndo kazidisha sana hapo, analala. Jamaa, hatta kittu ahtaqira amala, mpaka imefika nimemdharau kwenye nafsi yangu kwamba bahati anaichagui, bahati yako kwenda peponi, sala za tahajjud zinamshinda rakaa mbili. Kumbe hajui yule bwana ana mambo ambayo ni kuliko tahajjud. Alipoamka asubuhi ya kesho akamwambia sariha, bora nimwambie ukweli. Akamwambia isaraha, mimi sijagombana na mzee bwana. Mzee mimi mheshimu, mashaallah, sijawahi kugombana naye na sitegemei kugombana naye. Mimi nimetumia technique tu, nimetumia uongo, na uongo mambo ya manufaa yafaa, wewe unajua. Mimi nimeamua nije nikuchunguze nione usiku fanya kitu gani cha ziada kuliko mimi, ili niweze hamchunguzi kwa nia mbaya, ndugu zangu, anamchunguza ili aweze kuchukua kitu kizuri kwake. Lakini wallahi Waislamu wa zama hizi tunachunguzana, tunahana, tunafanyana fitna alazim, mpaka imefika sehemu mimi kuna mtu namfahamu Dar es Salaam, kanipa siku moja kisa ajiba wa mudhhika kadhalika. Kaniambia kuna mtu walikuwa kwenye sehemu harusi, kavaa kanzu masha Allah imaratiya nzuri, kaambia ya akhi, kaishika masha Allah quality akhi, wapi bwana? Kumbe siku hizi wafanya biashara kila kitu wanapeleka kule. Yeye kanunua msikiti wa Mtoro Livingstone na Mahiwa, msikiti aliojenga mzee Bakhresa, Allah amkheri. Angemwambia ya akhi, nikupeleke ya akhi, duka moja nimenunua, sio? Unajua amemjibu nini? Kamrusha, kamwambia hii haipatikani hapa, nimenunua Iran. Unajua kwa nini? Yeye avai kama hivi anawatafanana. Jamani, hizi tutaenda peponi sisi? Kwa roho hizi tutakwenda peponi? Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alivaa kama kiremba kutoka Yaman nzuri kabisa. Sahaba mmoja akamwambia, ya Rasulullah, wallahi umependeza, nimeipenda sana kitambaa chako. Akamwambia umeipenda? Naam. Akasema lahdha, nisubiri dakika moja tu. Kaingia ndani, kaenda katoka na upanga na fimbo, huna adabu. Akamwambia la ba, akamwambia hii hapa bwana, hani lak, hii ya kwako, bila hana, chukua hii hapa, vaa. Wewe unamwambia nimenunua, iko siku ataona iko Kariakoo atasemaje? Mtihani kusema kweli. Fa ndugu zangu, sahaba yule ndugu yangu, sikiliza, wallahi siku tatu mfululizo Mtume sallallahu alayhi wasallam anakubashiria pepo. Ikaniingia ghira mimi, sio ghira mbaya, sio hasad. Sheikh Muhammad Hassan min ulama al-umma, shaykh ومعروف إخواننا المصريين في العلم والإبداع والبلاغة والفصاحة، وحتى أنني قبل أيام سمعت أن الشيخ عمل له عملية، نسأل الله سبحانه وتعالى يرزقه بالشفاء العاجل إن شاء الله، أن يشفي جميع مرضى المسلمين Wa an yaghfira li jami'ina wal umma jami'an insha Allah. Mimi na kitabu chake anazungumzia amradhul umma. Ummatu Muhammad tuna amradhi nyingi sana katika nyoyo. Mmoja katika maradhi aliyozungumzia sisi tunayo maradhi ya husda, ambayo anasema wallahi kama kuna ile ya kupima siku hizi malaria inaitwaje? Sisi kwetu tunapima malaria hivi, lakini hii mashallah mmeendelea yake. Hata leo Akh Ahmed Busef Allah tuzungusha kila sehemu, najua ndugu zangu wametoka huko. Sasa tuna stendi ndio kusubiria madamule full IC. Tukasema subhanallah, subhanallah. Akasema ina maana mtu hapa jua haoni, mvua haoni, wala haina haja ukae barabarani ukajiweka tu hivi unasubiri gari kwa kimbizana. Wewe unatulia zako unasoma gazeti lako, basi nakuja mpaka hapa, ikishaona hamna mtu inamshusha mtu inaondoka zake. Akasema kama kuna chombo cha kupima maradhi ya hasad katika damu, siku hizi ukipima malaria inaonekana, sio? Ukipima sijui sukari kwenye damu, ukimwi wal iyadh billah wapi? Kwenye damu, maradhi zote kwenye damu. Sema maradhi ya hasad kama inaonekana kwenye damu, wallahi ikipimwa wagonjwa wengi ni ummati Muhammad. Akasema sio ummati Muhammad bas, wanaosali sala tano tena jamaa wanaugua maradhi ya hasad. Iyyakum wal hasad fa innal hasada yaakulu al hasanat kama taakulu an-naru al-hatab. Hasad inakula mema ya kama moto unavyokula kuni. Hakuwa na hasad. Angalia sahaba huyu amebashiriwa siku tatu mfululizo, akaambia ndugu yangu, nimekuja kukuchunguza mimi ili nikuige tu wallahi, lakini nimeona unasali adi, yani huna kitu kipya. Nisema labda anasali tahajjud yake rakaa 300, kidi ingekuwa rakaa 300 na mimi ningekuiga ili nifikie daraja kama yako. Sisi tunatakiwa kuiga mazuri jamani, tunatakiwa kuiga mazuri. Ulaika alladhina hadahumullahu fabihudahum muqtadi. Allah anasema tuige mazuri, tuache mabaya. Lakini sisi imekuwa bilaksi, ummatu Muhammad zama hizi tunaiga mabaya, hatuigi mazuri. Fatashabbahu in lam takunu mithlahum inna at-tashabbuha bilkirami falahu. Alipomwambia ya akhi, wewe umebashiriwa pepo siku tatu nzima, mimi naumiza kichwa, wewe kijana kama mimi nataka mimi nikuige, nijue wewe unafanya nini na mimi nikuige kwa nia njema, kwa nia nzuri. Yule takhayal wa tasawwar, iwa siku tatu ile darasa wewe unaingia, sisi tunakuzungumza na mtume habari. Nini amefanya mnajua? Kainamisha kichwa kuja kumtazama bwana. Dumu' al-farah la, dumu' al-huzn. Amehuzunika analia bwana. Ya akhi furahi, mnakwambia siku tatu nzima unaambiwa peponi, kwa nini unalia wewe? Anasema wallahi ana muqassir fi haqqillah, mimi nina madhambi mangapi jamani, mimi Mungu ananistiri yeye tu. Yani unaniambia mimi na Mtume Muhammad anasema peponi siku tatu mfululizo. Istaha ala nafsihi, anajionea aibu yeye. Sasa kwa kitu gani mtu wa peponi yeye? Wallahi sijui kama kwenu yapo haya, kwetu huko ingelikuwa mtu alokaambiwa mshike mshike, mabega panda juu ataweka sawa kwa. Hebu rudia, Mtume akasema nini? We mtu wa peponi, sasa twende mguu kwa mguu barza fulani, wale wananidharau sana mimi, wananiona mimi sina, twende ukawaambie, njoo haya, gulluhum, waambie Mtume akasema nini? Hataki bwana, analia tu bwana, anamwambia ma huwa illa ma raaita, nenda ndugu yangu, nenda, mimi sina jambo jipya, alhamdulillah umenifaidi, mchovu wa ibada, muqassir fi haqqillah, ibada zenyewe raka mbili za tahajjud, nenda yangu. Man tawadha lillahi rafa'ah, yoyote atakayejiweka chini ajili ya Allah, Allah anamnyanyua, na ili yarfa nafsu, Allah subhanahu wa ta'ala atamwangusha mpaka chini. Hakusema la, yani wewe siku zote tatu umekuwa unataka nikupe kulala na mimi, kumbe unakuja kunichunguza. Sasa ngoja nikwambie bwana, yani wewe unadhani mimi nimeswali rakaa mbili, mimi niliporudi kitandani nimeswali rakaa 500. Hujui tu, utajuaje mtoto mdogo tu wewe? Hakujisifu bwana, analia tu, analia tu. Ya akhi, unalia nini wewe? Anasema najua mimi. Hii inanikumbusha Abu Bakar as-Siddiq aliposifiwa, qalu an wa kadha, akasema Allahumma la tuakhidhni mimma yaqulun waghfir li ma la ya'lamun waj'alni khayran mimma yadhunun. Hakadha al-atqiya was-salihun, daima pewa kitu kizuri anajiangusha chini yeye. Khalas, picha imeishia hapa, nenda zako, sina kitu cha ziada katika ibada. Wewe ushanishuhudia, ushaniona, umeshanifaidi, tena mabruk alaik, wewe umenizidi, unaswali rakaa nyingi, mimi mbili mbili tu, nenda. Kaondoka. Hakwenda mbali ndugu zangu, akamwambia rudi, njoo. Akarudi, akamwambia ma huwa illa ma raaita, narudia tena ninakwambia mimi ni mchovu, sunna za sala wala za funga, mimi taabani, yani sina chochote, muqassir fi haqqi Allah, kama ulivyoniona. Ghaira anni, isipokuwa mimi nina mambo mawili. Mambo mangapi? Mawili. Nampa faida ndugu yake, hamfichi ndugu yake, kashamwona ndugu yake, anamfuatilia siku zote, anataka kujua anafanya nini ili aweze kumwiga. Ghaira anni, kasoro mimi na moja, anamwambia tabia gani? La ajidu fi nafsi ghishan li ahadin min almuslimin, katika nafsi yangu acha kumfanyia khiana, acha kumfanyia ghish mwenzangu. Sijawahi kufikiria vipi fulani nitamfanyia ghush, vipi fulani nitamtapeli, vipi fulani nitamfanyia khiana, vipi fulani nitamharibia maisha yake. Sijawahi kufikiria. Anasema mimi qalbi yangu ni tahir jiddan, sijawahi kufikiria kumchakachua mwenzangu. Sasa hivi kule kwetu inaitwa kuchakachua. Hii ya kwanza. Ya pili, wala ahsu ahadan fi khairin a'tahu Allahu iyyahu, maisha yangu sijawahi kumhusudu mtu kwa khairi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala. Labda tabia zangu hizi mbili ndio zilizonipelekea mimi Mtume Muhammad kunitangazia pepo siku tatu mfululizo. Haya, hebu niambie, tabia hizi mbili zimempeleka peponi. Abdullah ibn Amr ibn As anasali tahajjud mpaka alfajiri, kashindwa kuambiwa peponi. Akamwambia naam, hadhihi hiya allati balaghat bika wallati la nutiqa. Anasema sasa nimeshajua kwa nini wewe Mtume anasema ni peponi. Hizi tabia mbili hizi ndio tabia kubwa, tabia nzuri ambazo zinakupelekea wewe kwenda peponi. Wengi hatuwezi kuiga tabia hizi. Islam, la tadkhulu aljannata hatta tu'minu, ingia peponi mpaka muamini. Wala tu'minu hatta tahabu, na hamtoamini mpaka mupendane. Awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahababtum afshu salama bainakum, nikuelekezeni juu ya jambo ambalo mkilifanya mara kwa mara wenye kupendana, kupeana salamu. Na salamu ina zake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema yusallimu as-saghiru ala al-kabir, utamwona mtu mzima kwa kuzidi umri, kamsalimie, mbusu mkono wake, bali busu hata kichwa chake, kakuzidi umri. Na akasema katika hadithi, laisa minna man lam yuwaqqir kabirana wa ya'lam saghirana wa ya'lam au ya'rif li'alim qadrah au kama jaa, hayuko pamoja na mimi mdogo ambaye hataki kumheshimu mkubwa wake, na mkubwa ambaye hahurumii wadogo zake, na watu ambao hawawapi maulama wao. Saghir yusallim ala al-kabir walmashi yusallimu ala aljalis, mpita njia anatakiwa wasalimie wale aliowakuta chini. Hivyo hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha na ameelekeza. Siku moja ndugu zangu, katika darasa zake sahaba mmoja akasema assalamu alaikum. Mtume akasema wa alaykum salam ashara.
10. Kaja wa pili, assalamu alaikum wa rahmatullah, Mtume akajibu akasema 20, 20. Akaja wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, Mtume akaitika akasema 30. Masahaba akashangaa, kwa nini 20 30? Akasema wa kwanza akasema salamu alaikum, kapata thawabu 10. Wa pili akasema salamu alaikum wa rahmatullah, kapata thawabu 20. Wa tatu akasema salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, akapata thawabu 30. Angalia kabisa, chapu kabisa, hapo kwa hapo, tit for tat, unalipwa thawabu 30 kwa kutoa salamu tu. Wallahi, kama mtu katika ummati Muhammad atakwenda motoni, kajitakia mwenyewe. Chansi nyingi za kwenda peponi sisi. Walidhalika, inapotokea ikhtilaf baina ya mtu na mtu, awal shay, kila mmoja anasikia mzito kumsalimia mwenzake, si ndio jamani eh? Kibinadamu, sisi wote binadamu, hatujakamilika. Mtume anasema wa khairuhuma man badaa bisalam, mbora ni yule atakayeanza kumpa mwenzake salamu. La yahillu limuslimin an yahjura akhahu fawqa thalathin, si halali kwa muislam akagombana na mwenzake siku tatu mfululizo haongei naye. Mtume anasema faman hajara dakhala an-nar, yoyote ambaye atakufa hali ya kuwa haongei na mwenzake atakwenda motoni. Bal kila Ijumaa anasema sallam, fi kulli yawmi aljum'a yughfar likulli man la yushrik billahi shay'a, kila yule ambaye hamshirikishi Allah wanasamehewa madhambi yao, isipokuwa watu wa aina mbili waliogombana. Malaika ataambiwa da'u hadhaini hatta yastaliha, wawili msiwafutie madhambi yao siku ya Ijumaa leo mpaka wapatane. Ndugu zangu Waislamu, sitaki ma abgha atawil. عندنا وقت جماعة؟ Naam. خلاص. Niwe sasa kukusanya mada yangu na kuimalizia, tutumie hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Imekuja hadithi ya Abu Huraira, hadithun sahih. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam li ashabi, atadruna ma muflis, mnamjua mtu muflis? Akasema al-muflisu fina man la dirhama lahu wala mataa. Muflis kwetu sisi ni mtu ambaye hana pesa, hana dirham wala hana dinar, hana chochote. Akasema la, innal muflisa min ummati man yati yawm alqiyamati bi salatin wa siyamin wa zakatin. Muflis katika umma wangu ni yule atakayekuja siku ya kiyama ana thawabu chungu mzima za sala, ana thawabu chungu mzima za funga, ana thawabu chungu mzima za zaka. Yani ilmafrudha aende peponi huyo. Yote imekubalika, thawabu chungu mzima za sala, funga yake zimekubalika chungu mzima thawabu, zaka yake imepokea chungu mzima thawabu. Lakini wayati waqad shatama hadha, atakuja akiwa na kesi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Atakuja mtu atasema, ya Rab, huyu mja wako stop, asiende peponi huyu, thawabu zake zote hazimsaidii. Ya Rab, duniani huyu alikuwa ananitukana sana, lakini mimi nilikuwa napenda kumnyamazia. Ya Rab, amenidhalilisha. Ya Rab, amenivua nguo zangu. Ya Rab, wewe unajua amenitukana, malaika wako wameandika kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Ya Rab, nataka leo nipizie mimi huyu alivyonifanyia. Hamna faida kusema labda umpe 100 dinar au 200 dinar khalas amru, au ingia jela mwezi mmoja. La, Mtume anasema fayukhadhu hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi, zile thawabu alizotenda peke yake maskini kwa juhudi zake, kwa ibada mbalimbali, zimekuja mathawabu chungu mzima. Maanake thawabu zikawa kubwa sawa labda na magorofa ya Dubai hapa, lile gorofa ambalo ni kubwa kuliko lote duniani, zaidi ya 100 na 200 kasoro. Manake thawabu zote, hii sala, hii funga, thawabu zake zitamegwa, anapewa yule aliyomtukana. Sisi leo tunachukulia ni kitu kidogo. Wanabii sallallahu alaihi wasallam yaqul almuslimu man salima almuslimuna lisanihi wa yadihi, Muislamu wa kweli ni yule ambaye Waislamu wake wanasalimika kutokana na maudhi ya ulimi wake na mkono wake. Anaondoka Anakuja wa pili, waqadhafa hadha, Rab, duniani huyu alinichungizia mimi, qadhafani, ittahamani, kanituhumu kwa mambo mengi, akinita mimi kadha na kadha, watu wote wanajua sum'a yangu ni ya duniani, huyu hadha alladhi attala sum'ati fi dunya. Rab, leo nataka unilipizie. Thawabu zake zinachukuliwa, pewa yule wa pili. Wanaondoka. Anakuja watatu, wadharaba hadha, ya Rab, alinipiga siku moja mimi katikati ya watu, kibao kanipiga, kanidhalilisha kwa sababu alinizidi nguvu. Ya Rab, leo naomba unilipizie. Thawabu zinamegwa, anapewa. Anakuja wa nne, anasema ya Rab, akala ma hadha, huyu amekula mali yangu, kanidhulumu mimi duniani, pesa nyingi sana kaniibia kwa njia ya utapeli na udanganyifu. Ya Rab, nataka leo unilipizie. Thawabu zake zinamegwa, anapewa yule wa nne. Alafu anakuja wa mwisho, safaka dama hadha, ya Rab, huyu aliniua, huyu alimwaga damu yangu, huyu ndio alionitoa roho mimi mpaka nikaondoka duniani. Anapewa. Mtume anasema fa in faniyat hasanatuhu qabla an yuqda ma alayhi ukhidha min khatayahum faturihat alayhi thumma turiha fi an-nar, waliyadhu billah. Thawabu zikiisha, alafu wale wanaomdai, wale ambao wana kesi naye wako wengi bado wamesimama. Sasa mal hukum, vipi watahukumiwa? Mtume anasema Allah atachukua madhambi yao wale. Hadha ma عنده ajr wa thawab, khalas intaha kulli shay. Anachukuliwa madhambi yao, anapewa yeye. Kumbuka thawabu zote kanyanywa, kabaki na madhambi. Alafu wale waliobaki wanamshtaki tena, madhambi yao yamechukuliwa, akawekewa tena yeye, kisha anapelekwa motoni. Ndugu yangu Muislamu, kijana mwenzangu, angalia ibada zako unazofanya, usije siku ya kiyama ukanyang'anywa na mtu. Jitahidi kuishi na kila mtu wema kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoweza kufundisha. Suila ahadu salafina salih, mmoja katika watu wema waliopita aliulizwa, mal farq alladhi bainana wa baina sahabati rasulillah, nini tofauti iliyopo baina yetu na baina sahaba? Nini as-sahaba walikuwa wanapendana, wameshikamana, kila mmoja yuqaddim akhahu ala nafsi. Kwa nini masahaba wamefikia imani kama hii? Sisi tuna nini sisi? Hakumwambia alfarqu alladhi bainahum kalfarqi alladhi baina as-samai wal ard. Hakusema tofauti sisi na masahaba ni kama mbingu na ardhi. Ndio ilivyo, wao kama mbinguni, sisi ardhini hatuwafikii, au mashariki na magharibi. Hakusema, akasema alfarqu alladhi bainana wa bainahum shibran, والشبر هكذا كما تعرف، يعني tu kiganja kimoja tu. Akasema kif as-sahaba, tofauti sisi na wao ni shibri moja, yani shibri moja hapa mpaka hapa. Billahi alaik, masahaba ni labda kama mbinguni na ardhini tofauti yetu. Akasema ngoja nikuelekeze. Akachukua dumba hili kaweka kifuani. Ikikaa kifuani hii, ndugu yangu, hizi nne zinashuka zinakuja wapi? Tumboni, eh? Akasema hii ndio tofauti baina sisi na sahaba. Hum kanu ya'maluna lihuna, daiman wao walikuwa wana fight kufanya amali mbalimbali, kujaza hapa imani, Qur'ani, ikhlas, yaqin, nur katika vifua vyao. Sisi tumeshindwa kuwafikia masahaba. Anasema alim huyo, sisi ndio tuko hapa tumboni, wao kifuani. Daima tunafikiria matumbo, na ndio maana tuna matatizo baina yetu duniani kote. Ummatu Muhammad tuna matatizo sisi sisi. Limadha? Kwa sababu ikhlas hakuna, kila mmoja anataka dunia kuliko mwenzake. Wa huna nahnu ashabu albutun wa hum ashab alqalb. Wao ni watu wa kifua, sisi ni watu wa tumbo, watu wa msos, mahanjumat na mahallat. Hii inanikumbusha wakati nasoma. Taban mimi nimesoma kwa mashekhe wa Kimasri 14 sana alhamdulillah. Fa wakati nasoma tuka ولذلك لقبوني بالشيخ كشك لأنني درست عند مشايخ المصريين 14 سنة.
Hafidhtu al-Quran al-Karim kullahu indahum. Allah al-Ali al-Azim an yahfadha ulama Masr wa ulama al-Imarat was-Saudiya wa ulama al-Islam kullahum insha Allah. Fanikakumbuka kuna shairi moja tukatunga tukasema, la shay'a ladhatun lahu kalkiyazi, yani sif chakula sisi طبعا sio wote, yani sio kuna katika sisi wacha Mungu mashaallah, yani qulubuhum daiman wanaimarisha nyoyo zao. La shay'a ladhatun lahu kalkiyazi wakadhalika muhogo ma'a mbaazi wa husina fihi husnan wa khulita fihi nazi wajtama'a fihi wazazi wala ya'rifu tabkhaha illa shangazi. In kana fihi mandazi wa mchuzi lakana fihi mumtazi. Fa tumombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe imani kama ya masahaba, tumombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe yaqeen kama ya masahaba, tumombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe ikhlas kama masahaba. Allahumma irfa' darajatina, Allahumma arhamna fa anta bina rahimu, wala tu'adhibna fa anta alayna qadiru, waltuf bina fima jarat bihi al-maqadir, innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma irfa'na wala tad'na, Allahumma akrimna wala tuhinna, Allahumma a'tina wala tahrimna, Allahumma zidna wala tanqusna, Allahumma athirna wala tu'thir alayna, warfa' maqtaka wa ghadabaka 'anna, wala tusallit علينا بذنوبنا ولا بذنوب غيرنا من لا يخافك ولا يخشاك ولا يتقيك ولا يرحمنا. اللهم إننا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا ورزقا واسعا وحلالا طيبا وتوبة نصوحا وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة وراحة بعد الموت. اللهم احفظ هذه البلدة، اللهم احفظ هذه البلدة حكاما وشعبا، اللهم احفظهم واحفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم من أراد بهم سوءا فأشغله في نفسه، ورد كيده في نحره، واجعل تدبيره تدميرا له يا أرحم الراحمين. اللهم أعذه يا رب العالمين من كيد الكائدين، ومن حسن الحاسدين، ومن حقد الحاقدين، ومن عين العائنين، ومن سحر الساحرين، ومن شماتة الشامتين، برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. جزاكم الله خيرا. ولا يسعني أيها الإخوة إلا أقدم لكم الشكر الجزيل. أشكر الدولة على هذه الفرصة، ما شاء الله ما قصروا معانا. أنا يوم الأحد الماضي تاريخ 20 نوفمبر في هذه السنة 2001، وجلست 3 أيام أو 4 وقدمنا طلب، فأذن لنا في خلال 5 أيام فقط، هكذا بكل سهولة وبكل سهولة. هذا إن دل على شيء إنما يدل على حبهم للخير وللإسلام وللمسلمين. أسأل الله أن يجعل كل هذا في ميزان حسناتهم. كذلك لا يسعني إلا أن أشكر شيخنا الشيخ الفقيه المصري، الله يبارك فيه، من أمس هو معنا وجالس من تواضعه يستمع إلى طالب من طلابهم، مع أنه ما يعرف الكلمات اللي أقولها، أنا سواحلي يعني أتكلم بسواحلية. كذلك لا يسعني إلا أن أشكر أبو سيف أحمد، مع أنه ما يحب أذكر اسمه، أنا أعرفه، لكن ما قصر معانا، قدم كل شيء وقدم هو التصريح وكل شيء. وكذلك أحب أن أقدم شكري الجزيل إلى الشيخ محمد راشد النعيمي رئيس محاكم عجمان في هذه الفرصة، هو الذي أتى بنا وما شاء الله عليه، أسأل الله أن يحفظه وأن يجمله بالعافية والسلام هو وجميع الإخوة في الإمارات. وأشكركم كذلك أنتم إخواني آبائي kwa kunisikiliza na kunipa fursa hii. In kan fihi zalal wa akhta sadarat min lisani fasamihuni, hadhihi min nafsi, wa in kan nimepatia kullu min Allah subhanahu wa ta'ala. Na insha Allah si isiwe mara ya mwisho.
Nitakuja tena kuwatembelea kwa amri yenu. Wazee wangu niambia wengine tunakutaka Ramadhan ala ain wa ras, na mimi insha Allah mkiwa tayari mtanipigia na mimi nitakuja kukumbushana, sio kufundishana. Mimi sina uwezo wa kuwafundisha nyinyi, bali nawakumbusha. Jazakumullah khair wa barakallahu fikum ma qassartu. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.